Kabla haujaingia katika ndoa, huenda ukawa ni kijana lakini una ndoto hizo. Basi usijisahau ukataka kulazimisha mtu akupende wakati kimsingi hana kabisa hisia na wewe. Mtu sahihi anayekupenda atakuonyesha tu kwa vitendo, maneno. Ni rahisi mno kuyatamka. Usiamini kila neno litokalo mdomoni, tazama na matendo zaidi. Mtu anayekupenda na mwenye ndoto njema na wewe utamuona tu, wala moyo wako hautojaa mashaka ya kujiuliza uelekeo wako. Kama ni wewe pekee unayelazimisha attention kiasi kwamba unalazimisha kupiga simu, unalazimisha kujibiwa text, unalazimisha kuonana, hiyo iwe dalili kubwa ya kukuonesha huo uelekeo hauna tija yoyote kwenye maisha yako zaidi ya maumivu. Kama anakupa sababu kibao za kukaa mbali na wewe, iwe jibu tu kwamba hana ndoto njema zozote na wewe. Mtu anayekupenda attention huja automatically kutoka kwake. Usiwe kipofu ukaongozwa na kipofu mwenzio, maana itakuwa rahisi mno kuingizwa shimoni na humo ndipo utakapoharibu future yako. My wisdom, a person who takes you for granted will always take advantage of you. Move on. You deserve better. Usikae sehemu hiyo kwa sababu utazidi kuumia. Yani utazidi sana kuumia. Move on. Na ndio maana kila siku huwa anasema hakuna mtu anayependa kuwa single. Yani kuwa single sio kwamba mtu hajui, yani hujui kupenda. Sababu kubwa ni kuchoka kujitoa kwa mtu alafu mwishoni unapata maumivu. Yani inachosha kuamini na kupenda sana mtu na mwishoni yani unaisha kusalitiwa na kuumizwa moyo. Inachosha na inaumiza sana kujali, kuheshimu na kuonyesha uaminifu, lakini unaambulia kudanganywa na kupigwa danadana. Inachosha kuwa na mipango mingi ya mbali na mtu ambaye lengo lake ni la muda mfupi mno. Hivyo kabla hujamjiji mtu ukamuita majina mabaya na kumlaumu katika msimamo wake wa maisha, hebu fikiria kwanza ni nini kimemfanya awe hivyo. Yaani vaa viatu vyao na uone maumivu aliyoyapitia. Wamepitia mengi ya kuumiza na kukatisha tamaa katika mahusiano. Hofu hiyo bado inakuwa imewajaa mioyoni mwao, hawana uhakika ni yupi atakayefaa kupewa tena nafasi moyoni. Na ndio maana unaweza ukamkuta msichana wewe ukawa umempenda, lakini mwenzio hana time, kwa sababu bado moyo wake una jeraha, bado moyo wake una vidonda. Kasimamia msimamo wake kwanza, no, sitaki kuingia kwenye mahusiano sasa hivi. Ni kwamba tayari walishapata maumivu huko nyuma. Sasa bado wako kwenye kutafuta uhakika kwamba ni yupi atakayefaa tena kupewa nafasi katika mioyo yao. Ndiyo, wanayo mapenzi ya dhati, lakini uhakika wa nani apewe ndio haupo. Kama mtu akikupenda, jaribu kumuelewa, jaribu kumjali, jaribu kumuonyesha kwamba wewe ndio, yani wewe sio kama wale wengine waliopita. Jaribu kuonyesha utofauti kabisa kabisa, kwa sababu the best and most beautiful things in this world cannot be seen or even heard, but must be felt with the heart. Keep love in your heart. Unajua, so iko hivyo, na ndo maana watu wengi sana, yani wanawake wengi sana siku zote hujiuliza, nitajuaje kama huyu ni mwanaume bora kwangu na aliye wa ndoto za maisha yangu? Hili swali limekuwa ni miongoni yani mwa wanawake wengi sana. Ila jibu langu siku zote huwa ni, yani litakuwa hili kwamba wanaume hutofautiana sana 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 kutokana na malezi waliyoyapitia, aina ya maisha, influence ya marafiki pamoja na mambo mengine kama hayo. Hata hivyo, kuna mambo mengine ya kawaida ambayo kama mwanaume uliye naye hayatimilizi, kinaweza kuwa, yani kunaweza kuwa na tatizo. Yani kuna baadhi ya mambo tu yako common, kama mwanaume hayatimizi katika mahusiano yenu, basi kunaweza kukawa na shaka au tatizo. Unajua, jambo la kwanza, mwanaume bora huihudumia familia yake. Mwanaume ambaye hata kuhudumia familia ni mtihani, hilo ni tatizo. Mwanaume ambaye hata kumnunulia mwanamke wake mafuta, nguo, viatu au kitu chochote kidogo hawezi, huyo hawezi kuwa bora.
Lakini pia mwanaume aliye sahihi kwako hukufanya wewe mwanamke uwe bora, hukupatia maono yake, hukueleza ndoto zake, hupata tabu sana endapo utakuwa katika hali ya sintofahamu. Na mwanaume asiye bora kwako huwa mpole tu pale anapotaka kufanya mapenzi na wewe. Ikifika hatua hiyo hujishusha na siku hiyo huwa karibu sana na wewe, na baada ya kufanikisha hurudi katika hali yake ya kawaida mpaka msimu mwingine wa sex utakapokaribia. Napenda mfahamu kuwa sex pekee haiwezi kujenga ndoa even a single day. Lakini pia mwanaume asiye sahihi kwako hawezi kukueleza mipango yake. Hana Mungu ndani yake, anathamini marafiki zake zaidi yako, huthamini pombe kuliko kitu chochote. Lakini pia hawezi kuchukua na kupeleka lodge au ghetto kwake tu, bali hukupeleka na kukutambulisha kwa wazazi wake, ndugu na marafiki. Ukiona hataki kukutambulisha hapo, shtuka, unapitisha muda wako, yaani unapoteza tu muda na anapitisha tu muda tu kwako, yaani ni wa kupita. Lakini pia siku zote hata kumbuka ni lini period yako inaanza na itakuwa na kwa muda gani pekee. Atakumbuka pia siku yako ya kuzaliwa na kukumbusha mipango ambayo mmeipanga ili muweze kuitimiza. Lakini pia hata kukumbusha ni lini mnatakiwa kukutana kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa, bali pia atakukumbusha kusali na kufunga ili muweze kurithi pamoja ufalme wa Mungu. Siku zote mwanaume mwenye hofu ya Mungu ni mwanaume bora kuliko wengine wote. Sawa? Lakini pia unahitaji mwanaume mwenye mawazo ya kina, mwanaume mwenye hofu ya Mungu, mwanaume anayeweza kukupa kitu fulani katika maisha yako, mbali na kukaa lisali moja kwenye tendo la ndoa tu. Hamna chochote mnachozungumzia kuhusu future yenu, hamna chochote mnachozungumzia kuhusu maisha yenu. Yaani ni kwamba lisali moja mkimaliza tendo la ndoa basi, kutoka hapo basi. Unajua? Lakini hata hivyo baadhi ya wanaume wasio na hofu ya Mungu hupretend baadhi ya mambo ili mradi tu ampate mwanamke na kuzini naye. Ni vema na busara mwanamke akawa na Mungu ili mwanaume amtafute kwanza Mungu ndipo awe na wewe. A real man can't stand seeing his woman hurt. Mbele, I mean, kuna ile neno linasema kwamba mbele ya mwanaume yoyote, mbele ya mafanikio yoyote ya mwanaume, basi jua kuna mwanamke nyuma yake, kwa sababu mwanamke ndo akumbusi mwanaume kufanya hiki au kuacha hiki. Kwa hiyo mwanamke, endapo ukatulia na Mungu wako, ukawa na hofu ya Mungu, basi hata yule atakayekuja kwako lazima kwanza awe na hofu ya Mungu ndo akupate wewe. Pasi na hapo hakuna chochote kitakachotokea na hakuna chochote kitakachoendelea. So think twice kabla hujaingia kwenye ndoa. Na hizo pia nilizokupa ndo dalili au ndo sifa za mwanaume sahihi kwako. Usikurupuke tu kwamba oh, hivyo na hivyo, hapana. Na ndio maana siku zote huwa nasema uaminifu unaweza ukajengwa kwa miaka hata 10, lakini ukavunjwa kwa dakika moja tu na ikachukua miaka 10 mingine kuujenga ukishavunjika. Kwa hiyo linda sana uaminifu kwenye mahusiano. Siku ukivunja, hata ukijitahidi vipi kurudisha, haiwezi kuwa kama zamani. Bahati mbaya ni kwamba unaweza ukavunja uaminifu kwa mtu, lakini bado akacheka na wewe, akafurahi na wewe, lakini moyoni akawa ameweka tayari X ya kukuamini. Na ogopa sana kutoaminiwa kwenye mahusiano ulioyavunja uaminifu, kwa sababu hata ubadilike vipi, hata uonyeshe tabia gani nzuri, bado utaonekana ni bure. Inachukua muda sana kujenga uaminifu baada ya kuvunja. Kwa swala la uaminifu kwenye mahusiano ni swala la maana sana, swala la kuamini, hii la kujengeana imani ni swala la muhimu sana. Usikubali kuvunja uaminifu kwa mtu wako, kwa sababu ukishauvunja tu uaminifu, mwenzako akishatoa uaminifu kwako, hata kama ubadilike vipi, ni ngumu sana kuelewa na kukuamini kama tayari umeshabadilika. Kilichojengeka kwake ni kwamba ile imani imeshatoka kwa, atacheka na wewe na maisha yote hapo yatakuwa ni ya kupretend to so real life.
Kwa tuwe makini. Hii ni Love and Life Motivation. Karibu kujifunza na kupata mengi zaidi. Mary Joseph ni kutakia wakati mwema.